Uvumi sasa hivi ambao unaendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na story ambayo inasemekana kwamba manager wa Diamond Platnumz Sallam SK amejitoa katika record label ya WCB. Sasa hii ilianza tu ni kama story story za hapa na pale, vijembe vijembe vya hapa na pale, lakini mwisho wa siku uvumi huu unaonekana kuwa mkubwa kadri masaa yanavyozidi kusonga mbele, au sio? Ya, na watu wengi wanaonekana kuzungumzia kila mmoja kwa upande wake, na mimi nikaona si kitu, hebu ngoja tuje tusanuane hapa kwenye channel yetu pendwa kabisa ya 2gether ili tuweze kujuzana kwamba watu wanasemaje kuhusiana na hiki kitu ambacho kinaonekana kuvuma sana hasa kule kwenye mitandao ya kijamii Instagram, ambapo watu wengi wameweza kutoa maoni yao na kila mmoja anatoa mtazamo wake kuhusiana na hii story kwamba Sallam SK kajitoa katika record label ya WCB. Sasa nikurudisha nyuma kidogo kwamba Sallam SK hivi juzi juzi ameonekana kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kwenda kwenye event ambayo ilikuwa inafanyikia pale Element, event ambayo ilikuwa ni ya Jembe ni Jembe, ambapo alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, au sio? Kwa hiyo Harmonize alikuwa pale, lakini pia Konde Gang yote kwa pamoja ilikuwa pale. Kwa hiyo wale watu walisemekana kwamba waliailisha au waliamua kuailisha sherehe yao kwa sababu ya uwepo wa Sallam SK, kwa sababu alionekana tu kuvamia pale, alafu design kama alikuwa hana mwaliko. Alafu tunajua tena Sallam SK na Harmonize kwa sasa hivi ni kama vile hazivi, au sio? Ya, ni watu ambao hapo nyuma kidogo kulitokea na story kwamba Harmonize kamblock Sallam SK na vitu kama vile. Kwa hiyo design kama haziko sawa, yani hawako sawa kati ya Harmonize pamoja na Sallam SK. Kwa hiyo uwepo wa Sallam SK pale ukasababisha Harmonize pamoja na timu yake kwa ujumla waahirishe kuendeleza ile sherehe yao, bali wakaamua kutoka na kuondoka, au sio? Ya, hiyo ni story ambayo ilionekana kuvuma sana, lakini kwa sasa hivi story kubwa ambayo imeonekana tena kuvuma ni kwamba Sallam SK manager huyu ambaye yupo katika record label ya WCB kwamba kwa sasa hivi na yeye kajitoa katika record label ya WCB. Kama nilivyokuambia kwamba zilianza kama ni story story tu, uvumi uvumi tu hapa na pale, lakini mwisho wa siku umekuja ku trend kinoma noma, na mimi sasa nimeamua kukusogezea ukweli wote jinsi ambavyo watu wanasema, au sio? Ya, sasa kuna moja kati ya peji kubwa sana huko kwenye ukurasa wa Instagram umeweza kuposti picha ya Sallam SK, alafu ikaandika kwamba kuna habari gani nimesikia? Nasikia baba yangu kubwa la maadui kajiondoa chama la wana kimya kimya, na kuna event kubwa hajahudhuria. Unaona kwamba design kama anasema kwamba anasikia baba yake kubwa la maadui, manake hapo alikuwa anamaanisha Sallam SK kwamba kajiondoa katika chama la wana, manake WCB kimya kimya, na kuna event kubwa ambayo hajahudhuria. Sasa event kubwa ni ipi? Watu wakasema kwamba event kubwa ni ile ambayo Diamond Platnumz alielekea kule Kigoma kwenda kusherehekea miaka yake 10 kwenye muziki wa Bongo Flava, au sio? Ya, baada ya kufika kule watu wanasema kwamba mameneja ambao walikuwepo pale ni Babu Tale pamoja na Saidi Fella, lakini Sallam SK hakuwepo. Unaona eh? Kwa design kama hicho ni sababu ya kwanza ambayo watu wameweza kusema kwamba imekuwaje kwenye event kubwa kama hile Sallam SK hajahudhuria. Unaona eh? Lakini pia kuna za nyuma carpet inasemekana kwamba kipindi Diamond Platnumz anaelekea kule kwenda kusherehekea miaka yake 10 kwenye muziki wa Bongo Flava, ndo siku hiyo hiyo ambapo Mbosso alikuwa pia na event kule Mombasa, au sio? Kwa hiyo inasemekana kwamba Sallam SK alikuwa na Mbosso kule Mombasa, za swaya kuweza kuhudhuria kule Kigoma kwenda kusherehekea kwa pamoja miaka yake 10 ya Diamond Platnumz kwenye muziki wa Bongo Flava. At the same time nikukumbushe pia kitu kingine ni kwamba inavyosemekana ni kwamba hawa mameneja wa WCB design kama wamejigawanya, kwamba kwenye show zote ambazo Diamond Platnumz anakuwa anazifanyia nje ya nchi, mtu ambaye anakuwa na manage manake ni Sallam SK, lakini zile zote ambazo zinafanyikia ndani ya nchi manake watu ambao wanakuwa na manage au mameneja ambao wanakuwa na manage ni Babu Tale pamoja na Saidi Fella, au sio? Lakini zile za nje ndo Sallam SK. Zoswai kwenye ile show ya Kigoma manake mtu ambaye alikuwa kipaumbele kabisa, mtu ambaye alikuwa anaonekana sana, mtu ambaye alikuwa pamoja sana na Diamond Platnumz alikuwa ni Babu Tale, au sio? Ya, ndo story kama hivyo, ndo sababu ambazo watu pia wameweza kuzitoa. Lakini kuna mwingine watu wengine wanasema kwamba wewe ni muongo sana, huna habari za ukweli, kwa sababu angekuwa akajitoa katika record label ya WCB kwa sasa hivi asingeonekana yuko Egypt pamoja na Diamond Platnumz. Nikusanue kwamba moja kati ya story ambayo jana niliweza kukuletea ni kwamba Diamond Platnumz kaelekea Egypt kwenda kwenye show, au sio, kule Misri, ambapo ameenda pamoja na uongozi wake wote pamoja na timu yake. Sasa watu wameweza kumuona au tumeweza kumuona pia Sallam SK yuko kule pamoja na Diamond Platnumz. Kwa hiyo watu wakasema kwamba je, kama ametoka inakuwaje tena bado kwa sasa hivi yupo na Diamond Platnumz? Lakini kuna wengine hapa naona chini ya hii comment kuna majibizano alianza hapa kwamba design kama mtu anapokuwa anataka kutoka kwenye record label maybe yoyote ile, lazima hatoki tu ghafla, au sio? Yeah, hatoki ghafla bali anafuata kuna steps ambazo anatakiwa uzifuate kama vile ambavyo alifanya Harmonize kwamba ameandika barua, at the same time bado yuko katika record label ya WCB, au sio? Na bado anafanya zote, anashirikiana kwa pamoja na wasanii wa pale kama vile ambavyo alikuwa anahudhuria kwenye show zote za Wasafi Festival, lakini pia at the same time anahudhuria, at the same time tayari ameshatuma barua, unaona eh? Kwa hiyo design kama ni moja kati ya kazi ambazo anatakiwa azifanye kwa sababu bado yeye yuko pale. Kwa hiyo hata kama anataka kutoka au hata kama kuna tetesi za kutoka, maana yake kuna stage ambazo anatakiwa azifuate, au sio? Yeah. Kwa hiyo ndio maana ameonekana bado yuko kule. That's why watu wameweza kuandika hapa chini kwamba yupo kule kwa sababu bado hajatoka rasmi, lakini atakapotoka rasmi basi hatakuwa tena na uwezo wa kuendelea kufanya pale kazi. Lakini kuna mwingine anasema kwamba mimi naweza nikakubaliana na wewe kwa sababu hata Harmonize zilianzaga tetesi kama hizi kwamba anatoka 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 hatoki, lakini mwisho wa siku ikaja ikasikika kwamba ametoka. Kwa hiyo hatushangai kwamba hata Sallam SK zimeanza kama tetesi, lakini mwisho wa siku itakuja isemekane kabisa kwamba kashatoka, au sio? Sasa ndo hivyo hivyo hata kwa Sallam SK kwamba zimeanza kama tetesi kwamba Sallam SK ametoka, Sallam SK bado yupo, lakini mwisho wa siku itakuja ionekane kabisa kwamba kashatoka, kwa sababu unapotoka katika record label ya sehemu fulani lazima kuna stages ambazo unakuwa unazifuata. Kwa hiyo zinaanzaga kama uvumi, lakini mwisho wa siku inakuja kudondoka kabisa story kwamba mtu fulani kashatoka, au sio? Ya, kuna mwingine anasema kwamba acha uongo bwana, mbona yupo Egypt na timu yake nzima? Maanake kama nilivyokwisha kukuelewesha kwamba yupo Egypt, yuko Misri na Diamond Platnumz, lakini bado kuna hii tetesi ambayo inaendelea kutrend sana kwamba yuko kule, lakini mwisho wa siku labda ametuma maombi fulani hivi ambayo inasemekana kwamba anataka kutoka, au sio? Ya. Kuna mwingine akasema kwamba hata kama itakuwa sio kweli, lakini lisemwalo lipo na kama halipo liko njiani laja. Hata Harmonize alianzaga hivi hivi kusema kwamba bado yupo, lakini muda si mrefu ikaja ikasikika kwamba ametoka. Kama nilivyokwisha kukwambia kwamba design kama maoni ya watu wanajaribu kufanana, kwamba kuna zile steps ambazo mtu anatakiwa azifuate kama vile Harmonize ambavyo ilisemekana story kwamba amejitoa katika record label ya WCB, lakini bado alikuwa yupo na alikuwa anaendelea kufanya kazi, lakini mwisho wa siku baada ya kukamilisha maombi yake akapokelewa, design kama akaweza kuchomoka moja kwa moja kutoka katika record label ya WCB. Kwa hiyo kuna wengi ambao wanaonekana kuunga mkono hii skendo kwamba Sallam SK kajitoa, lakini kuna wengine ambao wanakataa na kusema kwamba design kama bado yupo katika record label ya WCB kwa sababu ameonekana yuko Egypt pamoja na Diamond Platnumz, au sio? Shusha maoni yako kuhusiana na story ambayo nimekuletea. Unasemaje wewe kama mfuatiliaji na shabiki kabisa wa WCB kuhusiana na historia ambayo inaonekana kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Sallam SK kajitoa katika record label hiyo? Wewe kama wewe unasemaje? Lakini pia kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu, basi utakapo subscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.
Born that man no more may die, born to raise the sons of earth, born to give them second birth. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Peace on earth and mercy mild, God and sinners reconciled. Joyful all ye nations rise, join the